Ni wasihi vijana wetu hapa mlioko hapa ambao mmefanya vizuri na leo tuko hapa tunawapongezeni mnaokwenda vyuo vikuu, msiache kuomba ufadhili wa Bodi ya Mikopo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kule tuna haki yetu. Sisi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tutajitahidi kwa bodi yetu, lakini tuna haki yetu katika Bodi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo nyote ombeni kule vile vile.
Watoto wote wamefaulu kwa sababu division 1 mpaka 3 wanaendelea kwenye vyuo na division 4 wanakwenda kunako vyuo hivi vidogo vidogo. Kwa mtazamo huu, mwaka huu tuna watoto 7 tu ndio ambao hawezi kuendelea kusoma.
Mheshimiwa Rais, nikuthibitishie wizara tumelisimamia hili. Kikosi kazi ambacho kinakusanya maoni ya wadau wa elimu kiko kinafanya kazi. Mwezi wa Septemba watakuja na mapendekezo ili ya kuwanusuru vijana hawa wasiendelee kuwa katika kundi kubwa, hombe kubwa la kuwa hawakufanya vizuri katika kidato cha form 4, na pale tukakatisha ndoto zao za maisha.
Namwomba Mheshimiwa Rais atusaidie laptop 60. Sikutumwa mimi na wanafunzi, la, mimi mwenyewe namuomba. Na Mheshimiwa Makamo nimemwomba atusaidie laptop 40. Zilizobaki nitaleta mimi. Na form 4 division 1 wangapi? Naomba unipe hesabu. 137. Hao nitachangia pia laptop 50. Kwa hiyo unachukua dhamana mbele ya Mheshimiwa Rais.
Basi na mimi nichukue fursa hii kwanza kumshukuru ndugu yetu Bopar kwa ahadi hii aliyotupa. Lakini na ile ahadi alionitolea, maana kanitolea ahadi hapa. Kwa hivyo ile ahadi alionitolea yeye basi nimeipokea, nitaifanya inshallah. Kwa ufupi tunachoambiwa hapa ni kwamba wote waliopata division 1, form 6 na form 4 wote watapata laptop. Sasa laptop hizo zitatoka kwangu mimi, ndugu yetu Bopar na makamu wa pili. Yeye tunamsemea lakini atazitoa.